Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, karibu wakati mwingine tena. Unapoiona sura hii hapa huwa inakuja na mambo tofauti tofauti. Leo tunapozungumza ni tarehe za mwisho kabisa kufunga kuelekea kumaliza mwaka wa 2021, kwa maana tuko mwezi wa Disemba, mwezi wa 12. Mara nyingi watu wengi wanatumia muda huu kupata mapumziko ya serikali kwa wale wafanyakazi wa taasisi za umma na taasisi binafsi, na wengine huamua tu kupumzika pamoja na familia. Leo nimekuletea fursa muhimu kabisa ya wewe ambaye unatamani upate sehemu ya kwenda kupumzika na kujifunza vitu vipya vile vile pamoja na familia kutokana na mapumziko yako. Lakini ni utaratibu wa kawaida, isiwe tu ni sehemu ya mapumziko. Tunataka kutengeneza utaratibu wa kawaida wa wewe ambaye unatamani kupata mapumziko au kwenda kujifunza sehemu nyingine ukatumia utalii kama sehemu ya kwenda kujifunza. Leo ninayo Northern World Experience, watakuja kutuambia hapa nini hasa wao wanakifanya. Ninayo wakili Ndosi, lakini pia ninaye ndugu yangu hapa atakuja kujitambulisha, Mheshimiwa Simba. Atakuja kusema nini hasa kutoka Northern World Experience wanajifunza. Kubwa ni masuala ya utalii na wana package hizo za kitalii ambapo wewe unaweza ukazitumia kwenda kujifunza vitu tofauti. Karibu, mimi naitwa Malik Mansur Chuma na Northern World Experience kama nilivyotangulia kusema, na kwanza tuanze kwa kujitambulisha wakili, alafu kisha tutarudi kwa Bwana Simba. Tuanzie hapa, Northern World Experience ni nini hasa mtu akihitaja kwa maneno mafupi?
Northern World Experience ni aina ya utalii ambayo tunazungumzia hasa kwenda kuona kile kinachoendelea kule kaskazini mwa Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba kaskazini mwa Tanzania ni sehemu ya ni kama kitovu cha utalii. Kuna mbuga za wanyama, kuna milima, kuna mabonde, kuna Olduvai Gorge na vitu vingi sana. Sasa inakuwa ni kipindi hiki cha mwezi wa 12 watu wengi unakuta wanakwenda kule kwa ajili ya mapumziko. Sasa tukiwakumbuka wenzetu kule watu wa Kilimanjaro, Wachaga na watu wa Arusha ambao wanapenda sana kwenda kupumzika makwao kipindi hiki cha likizo. Lakini sasa hili halijawalenga wale peke yao, kwamba tunataka na wao jamii nyingine sasa wakaone kule kaskazini kuna nini hasa.
Kuna nini? Okay.
Na ndipo hapo ambapo tunaamua sasa tuwapeleke katika kwenda kuona mbuga zetu za wanyama. Na hapo tukawa tuna ruti mbalimbali kati ambazo zitakuwa zinafanyika, ambapo kama atakavyoeleza Bwana Simba hapo ruti zetu zitakuwa za namna gani na package zake zitakuwa vipi.
Okay.
Na
Bwana Simba, nafikiri tuanzie hapo kwenye routes. Watu wanatamani kujua nini hasa, kwa nini ni Northern World?
Kama alivyosema wakili Ndosi, kwanza nijitambulishe majina yangu, naitwa Costa Simba. Actually ni mwenyeji wa Arusha na ni kiongozi wa watalii. Nimefanya kazi kwa miaka 20 sasa, lakini pia ikasema tushauriane au tujadiliane na Watanzania wenzetu ni namna gani ya kufurahia vivutio vyetu tulivyo navyo.
Okay.
Lakini tunapokuja kwenye swala la Northern World Experience, ni namna gani sasa Watanzania wote wanaweza kufika kaskazini mwa Tanzania na kufurahia vivutio vilivyoko vichakani katika hifadhi zetu za taifa za kaskazini. Lakini pia ni kipindi ambacho kama alivyosema mwenzangu Ndosi kwamba ni kipindi ambacho watu wengi wanasafiri, wanakwenda. Kama sasa hivi tuna booking kama za Wakenya ni wengi, Waganda wanakuja Tanzania. Kwanza ni kwa nini wanakuja? Kitu cha kwanza, usalama tuko nao kwa taifa hili katika vivutio vyetu, sehemu zetu za kusafiri na kutembea. Taifa lina usalama wa kutosha. Unapomwalika mtu kuja kwako, angalia kwanza usalama wako ndo umuite sasa yeye kuja kusafiri au kuja kwako sasa, kwa sababu tayari umeshamhakikishia usalama. Lakini pia ni vitu gani ambavyo tunataka kuvifanya? Hizi package tunazotaka kuziuza ambazo zinaanza tarehe 20, tumesema tarehe 20 mpaka tarehe 20 Disemba mpaka tarehe 3, mtu achague tarehe yake yoyote kati ya hizo tarehe, tarehe 20 mpaka tarehe 3, kabla watu hawajarudi kazini Januari mwakani. Manake kuna siku 4, kuna siku 3, kuna siku 1, kuna siku 2. Kwa wao wataamua kwamba wanataka kubuku na sisi, wanataka kwenda wapi. Lakini package kubwa tulionayo ni ya Serengeti. Hii tunaita inclusive. All inclusive manake ukishalipa ile package hulipi chochote. Utakula, utasafiri, utalipa entries vile vingilio, uta enjoy game drive na magari ya wazi yale ya kufungua virufu, vitu vyote hivyo. Na utakula wakati fulani utapata na vinywaji.
Lakini pia tumeenda zaidi kwamba hatufungi zile watu wanasema sijui lunch packet zile, sisi hatufungi. Sisi tunatengeneza chakula cha moto. Utakunywa kahawa, utakunywa chai, utakunywa soda muda wote ukiwa kwenye gari unaotaka, utakunywa maji. Kwa hivyo vitu ndio maana tunasema all inclusive. Kwa inclusive ndio maana yake hiyo. Kwa sasa ndio package ya kwanza.
Hiyo package ya kwanza.
Package ya pili, unapoenda Serengeti tuna kambi ambazo tumezichagua ambazo zinahudumiwa na makampuni mengine ambazo tunafanya nazo kazi, ambazo ni kambi ambazo ni lodges, ni hema kubwa ambalo lina kila kitu ndani, lina choo, lina bafu, lina umeme na hudumu vyakula muda wote mnataka mkifika, ambazo kwa kifupi ndo ina complete hiyo kitu inaitwa inclusive. Lakini pia tunakuwa na kitu kama entertain sasa, na ile night ya mwisho ambayo ila tunaweza tukatengeneza sasa the holiday supplement ambayo sasa watu wataenjoy kwenye ile dina ya mwisho kabla ya kuanua, tunasemaga kuanua kurudi nyumbani. Kwa hiyo ndio tunaweza kufanya watu wa enjoy, lakini pia there is a storytelling kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujadiliane kuhusu utalii, kuhusu uhifadhi, kwa sababu mimi nafanya kazi ya uhifadhi muda mrefu sana. Kwa
Tuongelee sasa experience hapo ya uhifadhi. Kuna vitu mtu anatamani kabla ya kuzisikia packages, pengine kama ulivyozitaja. Kuna mtu anatamani hivi, kwa nini niende hizi safari? Kwa sababu kuna mtu ana mawazo mawili hapa saizi, atumie kwenda mbugani au atumie kwenda sehemu nyingine, au tu ajifungie nyumbani kwake apige vitu na familia, basi mambo yaishe. Kwa nini, yani vipi vitamvutia hasa kwenye hizi safari za Northern Wild?
Kumvutia kwa sababu kwanza angalia tuna Watanzania karibu takribani milioni 60 kama sio 58, na Watanzania hawajasafiri kabisa. Labda tuseme waliosafiri na kuona wanyama wetu tunaopigia kelele kuwahifadhi. Ukiangalia makundi ya tembo kama Tarangire, ukiangalia makundi ya ndege ambao ni asili ambao sio wahamaji, ukiangalia makundi ya nyumbu wanaohama Serengeti na maeneo mengine, ukiangalia makundi ya wanyama wengine ambao wazuri ukiweko twiga ambao haturuhusu kabisa hata kuwinda. Sijui kama watu wengine wanaruhusu mataifa mengine, lakini kama taifa haturuhusu kuwinda. Ni vizuri kwenda kuwaona wanyama wakiwa katika uasili wao, kwa sababu sawa, unaweza kwenda kwenye maeneo mengine kama fukwe za bahari Zanzibar na kwingine, lakini kuona wanyama katika uasili wao, wanyama wakali, wanyama ambao sio wakali. Kama tunazungumzia wanyama wakali, maana yake ni paka wakubwa, simba, chui, duma ambao wanakimbia kilomita 120 kwa saa katika kuwinda. Ni kujionea maajabu ambayo tuko nayo, lakini pia kuona uoto wa asili ambao mijini tumeiua, lakini iko bado asili kwenye maeneo ambayo yamehifadhiwa. Lakini pia wakati huo tunaendelea kushauriana namna gani jinsi ya kuwaeleza ni namna gani ya kufanya uhifadhi, kukabiliana na matatizo ya tabia ya nchi ambayo tumekata miti, tumeharibu mazingira. Ni vitu vya kujifunza ili ukirudi basi na wewe uweze kupanda miti kwako, uweze kutunza mazingira, usitupe taka barabarani, usitupe taka mtaani, chupa ambazo haziozi. Ni somo. Tunasema kwamba ukisafiri na sisi unaenda kujifunza, unaenda kupata elimu. Sio elimu tu ya kwenda tu kwa sababu umeenda kuona wanyama, hapana. Tunaenda kukufundisha ni namna gani sasa ya kuwa msafi katika mazingira yako. Yeah, ndio hicho.
Hiyo ndio faida kubwa. Turudi kwa upande huu. Experience gani mtu ataipata kwa maana ya experience ya treatment atakapotaka kusafiri sasa, ameshaamua kwamba mimi nitasafiri pamoja na Northern Wild. Anapata experience ya treatment ipi?
Kwanza kitu ambacho tunaweza kuwaahidi watu ni kwamba nia ni kutoa service bora kabisa, kwa maana ya kwamba utapata usafiri ambao ni mzuri, very comfortable, utalala sehemu ambayo ni very comfortable, kwa sababu hema tulizochukua ni luxury lodge, kwa maana ya kwamba vitu vyote viko ndani. Huna haja ya kwamba usiku bwana, nikitoka nje nitakutana na mnyama. Hapana, upo salama sana, vitu vyote unavipata ndani ya tent, kwa sababu ni luxury lodge ambayo tumechukua. Customer care, tunategemea kuwatreat wateja wetu ama wageni wenzetu kule mbugani vizuri sana, kwa sababu kwanza tumeomba Watanzania hatuna utaratibu sana wa kwenda kutembelea mbuga.
Na ndio maana tukasema kwamba it's an experience. Yaani tuna intend kukupa experience ambayo ukitoka kule unakuja kuileta huku pia unaporudi, kwamba bwana, tumekwenda mbugani, kuna moja mbili tatu, lakini apart from kwamba nimeona wanyama, sio nimeona simba, nimemuona simba akiwinda, ama nimeona fisi akinyang'anya mizoga ambayo simba ameshawinda, lakini pia treatment ambayo nimeipata ni nzuri sana. Nimeweza kukutana na watu ambao tumejadiliana, tumebadilishana mawazo vitu vingi, kwa sababu intention sio tu pia kuangalia wanyama peke yake. Tunakutana na watu mbalimbali, kuna network ambayo unaipata unapokuwa umesafiri na sisi. Kuna swala zima la tunakutana na watu ambao wana professionals mbalimbali, kwa mtabadilishana mawazo juu ya mambo tofauti tofauti. Kwa apart from kwamba utaona wanyama, pia utakutana na watu ambao utapata new life experience apart from the world experience ambayo ndo the main intention, lakini pia kuna main intention kwamba you have to get a new life experience, kwamba kukutana na watu tofauti, kukutana na watu ambao mmekwenda mna nia moja, lakini wote mna professionalism tofauti ama mna mambo yenu tofauti mnafanya mjini, lakini sasa mnakutana katika sehemu moja ambapo apart from kuona wanyama pamoja, pia mtajadiliana na kupeana mawazo juu ya mambo mawili matatu, hasa hasa pia tunapokuwa kwenye camping yetu jioni pale. Sasa baada ya kuwa tumeshazunguka, tunafanya game drive labda ya asubuhi na jioni. Sasa tunapofika jioni pale, muda ambao tunasubiri kupata dinner ni muda ambao tunaweza tukakaa kubadilishana mawazo, apart from kuulizana kwamba bana umeona nini na nini leo mbugani, kwa sababu ule ni muda ambao unaweza kumuuliza mtu okay, labda siku ya leo ni nini hasa ambacho wewe kimekufurahisha mbugani. Kwa watu mtaelezana kile ambacho kimekufurahisha, na kwa kuwa tutakuwa magari tofauti, kwa sio kitu rahisi kwamba watu wote mliona kitu kimoja. Kwa at least kunakuwa kuna nafasi ya kwamba kila mmoja ataelezea kile ambacho amekiona. Kwa utakuwa umekwenda mbugani, umeweza kuona kile ulichokiona, lakini pia umeweza kujadiliana na wenzako juu ya kile ambacho wao wamekiona. Na apart from that, sasa utapata nafasi pia ya kujadiliana mambo mengine nje ya mbuga, kwamba maisha ya kawaida yanapoendelea na connection. Tunasema mjini connection. Kwa unatengeneza pia connection unapokutana na watu kule nje.
Sawa, nimesema ni Northern Wild Experience. Hawa ni wasafirishaji wa watu ambao wanataka kwenda kupata experience za kiutalii, lakini hasa unaopatikana Northern. Wazo la kufanya iwe Northern hasa ni nini hasa? Kwa nini iwe Northern? Tunajua kuna Morogoro hapa na nini, kwa nini?
Nafikiri tulikaa tukajadiliana, tukaona wimbi kubwa la watu wanaenda sikukuu hizi za mwaka mpya, Krismasi na mwaka mpya, wengi wanarudi kaskazini. Nataka tu nikwambie kwamba asili ya watu wanaosafiri sana, msije mkanielewa vibaya, lakini watu wa kaskazini huwa wanasafiri sana. Kwa hiyo wanasafiri kurudi makwao, lakini wanaenda kufanya vitu vingine. Hilo wazo tukaona watu wanasafiri mwisho wa mwaka, wengine wanakuwa careless kuendesha magari, wakifika hata kule vijijini mwao wanakuwa hawajajiandaa sana sana kwa sababu ya matumizi mabaya ya siku, labda vinywaji sana na kunywa kupindukia. Tukasema hebu tuwatoe katika hali hiyo ili tukawafunze vitu, namna gani ya kuishi na dunia ya sasa, namna gani ya kuishi kimazingira, namna gani ya kuifanya wao sasa wayapende mazingira ya kwao na kupenda vitu vya kwao. Tumekuwa na wakati mgumu wakati wa kipindi cha corona, tuseme ni miaka miwili sasa. Tumekuwa na watalii kutoka nje ambao wanakuja ni wachache sana, lakini pia tunashukuru Watanzania wameamka, lakini tunataka tuwaamshe zaidi. Hawa ndo wanaweza kufanya uchumi wa nchi ukaendelea kukua, kwa sababu wanachochangia vile vingilio, wanavyochangia malazi kule, taifa lina angalau linaweza kuamka katika namna moja au nyingine. Lakini pia kwa Watanzania tukiweza kusafiri kati ya Watanzania milioni 60, tukiweza kusafiri milioni 3 tu kwa mwaka, hiyo inaweza ikasaidia sana katika kuleta kuchangia pato la taifa. Mwisho wa siku kwamba tunataka serikali iweze kuona mfumo fulani wa kwamba tunapata hiki tunaingiza katika mfumo huu tunafanya hivi. Hata wahifadhi wetu ambao wanakimbia sana kuhangaika kupambana na majangili, nashukuru sana ujangili wa wanasema ujangili wa wanyama pori kama tembo na vitu vingine vimepungua sasa, lakini ujangili uliobaki labda ujangili wa kitoweo ambao pia nao una mfumo wake. Wananchi hawataki kufuata mfumo ule. Wanatakiwa kufuata tu ile taratibu kwamba halmashauri waende wakaombe na waache ujangili. Lakini sasa experience, kwa nini tumesema tukapata experience?
Ndio maana nimesema mwanzo, kusafiri na sisi ni kujifunza. Yaani sisi tumeamua kuandaa darasa la kuwafundisha watu. That is an experience. But it is not an experience. Tunasema sasa is an educational. Sawa, ukisafiri na sisi unaenda kupata elimu.
Na kujifunza.
Sawa, yeah. It is all about the storytelling. Lakini mwisho wa siku ukirudi utaweza kuambia wenzie kwamba bana, nilitupa chupa. Mimi ukitupa chupa, mimi ni kiongozi wa watalii. Ukitupa chupa nikiwa kuona dirishani nitasimama, hata kama kuna wanyama pori naomba naenda kaokota hiyo chupa. Uking'atwa, ukiliwa na yule mnyama, ndio ujue kwamba faida ya kutupa chupa msituni kule nini. Kwa utateremka utaenda kuokota. Nitakusaidia tu, nitarudisha reverse gari, nitarudisha, naambia teremka okota na uweke mfukoni. Itakuwa ni adhabu yako siku nzima mpaka ufike mahali ambapo tutaweka mahali salama.
Hai, hatari. Hiyo ni experience nzuri. Tunataka kusema kitu.
Ya, labda kwa kuongezea hapo kwamba ni kwa nini Northern Wild Experience. Ni kawaida sana watu kwenda likizo majumbani, lakini ukitoka likizo leo hii, umetoka hapa Dar es Salaam, umekwenda Moshi mjini ama Arusha mjini, umerudi, huja experience ile kaskazini yenyewe ipoje? Kwa sababu kaskazini zaidi ya majengo, yale majengo hata mjini hapa,
Zaidi hizo barabara.
lakini sasa unahitaji kuiona hasa kaskazini, utajiri wa kaskazini uko wapi?
Alright.
Kwa nini dunia iione kaskazini? Kwa tunajaribu pia apart from kuwaonyesha nyumbani, lakini pia tunataka ukitoka pale unaweza ukawa ni balozi mzuri sana kwa dunia kwamba bwana, kule kaskazini sio tu Christmas kwenda kukaa, kuna vitu vingine vinafanyika nje ya mjini ambapo ni mazingira mazuri sana. Nadhani tunaona jinsi ambavyo sasa hivi hata serikali inajitahidi swala zima la kuboost utalii. Kwa hiyo hii ni sehemu pia ya kuonyesha okay, tunatambua kwamba serikali ina boost na sisi kwa sehemu yetu tunafanya kile ambacho tunakiweza kwa upande wetu, kwamba sisi tunajaribu kwenda kwa experience ya kaskazini, kwa maana ya kwamba mtu akitoka huko asiishie pale mjini. Umepata nafasi sasa, nenda na porini, hiyo ni pori la kaskazini lilivyo.
Alright. Sawa. Watu wanajiuliza kuhusiana na upatikanaji wa hizi package endapo atataka sasa, mimi nataka kusafiri na Northern Wild Experience, ana upatikanaji ukoje
Na package zipo za aina tofauti kama ambavyo zimeelezewa, na zote zinapatikana kwenye kipeperushi ambacho kipo, ambapo tuna package ya siku moja ambayo ina gharama yake kwenye kipeperushi.
kama alivyozitaja?
Nadhani Bwana Simba atanisaidia kwenye swala la gharama. Kuna package ya siku 4 ambayo pia itakuwa kwenye kipeperushi, na kutakuwa kuna namba za simu ambazo unaweza ukapiga kupata maelezo zaidi kama una swali kwamba bwana, labda nahitaji package fulani lakini nahitaji kupata maelezo zaidi, inakuwaje? Utapiga zile namba za simu ambazo tumeziweka pale na utapatiwa maelezo mazuri kabisa.
Okay. Sawa. Bwana Simba, tuambie hizo packages na tukumbushe kwa mara nyingine, lakini tuachie na mawasiliano sasa hapa, namna ambavyo kuzipata na gharama za package. Maana watu wanasema kusafiri inakuwa gharama kubwa sana na nini na nini na nini, unaweza ukatupa hiyo experience.
Na nafikiri gharama watu wasihofu sana, lakini pia labda kuna swali moja tu ambalo sikukujibu mwanzo. Kwa nini kaskazini? Kwa nini kusiwe Mikumi? Kwa nini kusiwe Selous ambayo ni Nyerere National Park? Kama tulivyosema mwanzo kwamba tumeamua kuanza na kule, alafu tutaenda na huku pia. Huku nako tunahitaji kuingia makubaliano au kuzifanyia tafiti vizuri zile sehemu ambazo wanalala wageni. Mimi mgeni wangu akienda kulala pale, alafu asubuhi akaamka anapiga kelele kwamba sijaridhika. Na mara nyingi ukitaka kuuza package lazima ufike eneo husika kwamba mgeni atakuja kulala, umelikagua, ndio unaenda kumtuma mgeni, na wewe umelala pale umejua. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Lakini sasa tukirudi kwenye package au na gharama zake, tumezigawa zile package za siku moja. Mfano mtu anatokea Moshi anaenda Mkomazi. Mkomazi ni sehemu ambayo sasa hivi ni rahisi sana kuona faru weusi, ambayo ni eneo ambalo limetengwa sasa kwa ajili ya faru weusi baada ya kuhifadhiwa kwa muda mrefu kwenye maeneo ambayo halikuwa turuhusiwi kuyaona. Sasa hivi serikali imeona ni lazima isogeze huduma karibu na kuvutia hifadhi ya Mkomazi ambayo iko Same mjini pale, ni kilomita 5 kutoka Same mjini kuingia pale. Kwa watu wa Moshi tukasema wajaribu kwenda Mkomazi wakajifunze, lakini sio faru tu weusi, na kuna wanyama wengine ambao hawapatikani sehemu yoyote, wakiweko wale swala shingo, swala twiga tunawaita, wana shingo ndefu.
Na ndege wengine ambao hatuwezi kuwapata sehemu pale, ndege warukao wale ambao hatuwezi kuwapata kwingine zaidi ya ile eneo lote la ecosystem ya Mkomazi na Tsavo upande wa Kenya. Kwa mara nyingi sana hata tembo wenyewe wanakuja pale. Lakini sasa tumeona kwenye package tumeona tuweke watu wawili, wanne, watu sita. Lakini zile day trips zote za Arusha National Park, za Mkomazi, za Tarangire na Manyara, tumejaribu kusema kwamba watu wajae kwenye gari zile kwa watu sita. Tusiwabane sana, watu sita ambao ni window sita tunasema. Kwa hiyo dirishani kwako unaweza ukafungua, ukafanya, ukapiga picha unavyotaka kuliko kupishana pishana na mtu ukaamua kusimama mfuniko ukifunguliwa. Kwa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna wawili, wanne na watu sita. Hizo ambazo ndo tumesema kwenye package ile ndefu ya 4 days. Maana yake na usingizi mbili unalala nani Serengeti, na unalala na usingizi moja Ngorongoro ambayo tumeitoa kuifanya Karatu, lakini sio mjini Karatu, nje kidogo ya mji wa Karatu, kwa kuwapa watu privacy na kufurahia safari nzima ilivyokuwa. Lakini pia ukizungumzia bei zina sisi tumezifanya flat, maana yake kuna bei ya watu wawili unaweza kukuta kuna tumeweka katika watu wawili katika siku nne zote hizo ambazo ni inclusive, unakuta ziko karibia 2,700,000 hivi. Ukija ukiangalia watu wanne pamoja ambazo ni inclusive, maana yake wana per person sharing tunaita, kwa mtu ambaye unaweza kushare na mwenzie kitanda au chumba. Maana yake inaweza kawa sio kitanda, inaweza kawa ni chumba. Kitanda kama ni wenza wawili, lakini kama ni chumba unaweka double, vitanda viwili. Kwa hiyo na bei zake unakuta pale ndio labda kila mtu labda ni 1,000,000 na labda na shilingi 10,000. Tumeweka hizo kwa sababu ya hizo entertainment zingine. Lakini ukiangalia watu sita nayo unakuja kukuta karibia milioni 5 na kitu. Ukigawa kwa watu sita katika milioni 5 unaweza kupata 800,000 au 900,000 na kitu au 800,000 na point. Kwa hiyo wanapata kila kitu kilichoko. Nataka nikwambie, unaweza tukakaa kushinda kwenye mabaa tukatumia hizo 800,000 ndani ya siku moja siku mbili. Lakini kwenda kupata elimu ya uhifadhi na namna gani ya kupambana na mazingira, ya kuyafanya mazingira yenu yao salama, hatutaki kutumia. Basi tutumie katika kuhifadhi. Hizo pesa zinaenda kwenye uhifadhi zaidi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho naweza nikasema.
Alright. Mawasiliano sasa.
Yeah. Kwa sisi ambao tuko kaskazini, Kevin naomba ya fanya.
Mtu anataka kufanya booking. Calvin?
Kwa kufanya booking kuna namba ambazo zipo. Unaweza ukapiga namba 0787 033 044, 0787 033 044, ambapo hii utampata Bwana Simba moja kwa moja. Na namba nyingine utapiga ni 0782 508 944, 0782 508 944. Hii utanipata mimi. Na tuna kiongozi wetu ambaye leo yuko nyuma ya kamera akituelekeza nini cha kuongea nini tusiongee, anaitwa Bwana Nixon. Yeye utampata kwa 0653 607 904, 0653 607 904. Namba hizi zote nilizozitaja ukipiga unatupata moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kama kuna ufafanuzi unaohitaji utapatiwa, kuelezwa package zimekaaje, utaelezwa kama hukuweza kuelewa vizuri, kuelezwa safari zinakwenda vipi, kwa nini tumegawanya kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 3. Ni kwa sababu nia ni kwamba kila mtu aweze kupata katika zile siku 4 ambazo yeye kwake anaweza. Kwa maana kwamba unaweza ukafanya booking tarehe 20 ambayo ina maana itakuwa ni tarehe 20, 21, 22, tarehe 23 unarudi mjini. Na kuna mwingine anaweza akafanya booking tarehe 21 kwa sababu gari itaondoka, zitakuwa zinaondoka kila siku kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 3. Kila siku zitakuwa zinaondoka gari ambazo zitakuwa ni za siku 4 4. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ambaye unaamua kwamba sasa mimi tarehe yangu ni hii hapa, unafanya booking kwa tarehe hiyo ambayo unaitaka.
Unaondoka. Haya, sisi tuwashukuru sana kwa experience kama hiyo. Jambo zuri ni kwamba una uwezo wa kufanya utalii wa ndani ukaendelea kukuza uchumi wa nchi, lakini si tu uchumi wa nchi, ukaendelea kupata huduma kama hivyo, lakini fedha hizo zinazokusaidia uhifadhi. Umeona, unapotoa hiyo laki milioni 2, milioni 1 inakusaidia uhifadhi, lakini unapata elimu ndani yake, experience, unajifunza vitu vingi. Zaidi ya yote unapata burudani. Northern Wild Experience wametuletea hiyo katika sehemu moja, ikiwa inaitwa kuna package inaitwa day Inaitwa day and day trip hizo zinaitwa day trips.
Day trip and 4 days.
Kuna day pamoja na 4 days trip. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukafanya namna hiyo. Wasiliana nao kwa namba ambazo tayari wamekwisha kutajia na ukafanya hivyo. Mimi nikushukuru kwa time yako, nimekuletea jambo jema tena hilo. Naitwa Malik Mansur, asante.